Kesho asubuhi saa 12 tuko hapa sisi wote. Mheshimiwa, mko tayari? Mko tayari? Kesho
Ile ambayo imetukera zaidi ni kwamba hata hiyo basari wakati itapeanwa, wanataka kutumia foundation inaitwa Wamatangi Foundation. Sisi ndio tulichaguliwa na watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu sisi ndio wanauliza maswali. Ikifika ni mambo ya basari, wazazi wanakuja kwetu manyumbani, hawaendi kwa wale watu wa Wamatangi Foundation. Na sisi tulikuwa tunataka kuambia governor apeane basari kulingana na vile imenakiliwa katika kisheria. Sheria imesema kwamba ma MCA ama ward zitapata basari asilimia ya 85 na asilimia 12 zibaki kwa ofisi yake, aweze kujua ile asilimia anafaa kutumia hiyo group ya Wamatangi Foundation ni asilimia ya 12.
Foundation. We have no problem. Hata mimi niko na foundation yangu. Kila mtu hapa kuna foundation yake. Lakini mimi ninaomba governor Wamatangi, ninakuomba udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government.
Tusaidiane.
Delink. Now, here I have a governor. Yeye anataka kuwa chief officer, anataka kuwa waziri, anataka kuwa chief officer, anataka kuwa departmental head, anataka kuwa sub county admin, anataka kuwa ward admin, anataka kuwa MCA. Surely, where are we heading, honorable members? We are joking, but we will support our governor. He should work with us and we work with him.